Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha na tumefika katika awamu ya mduara. Kumradhi mtazamaji, niliweza kumtaja Hadija kutoka County 001, lakini nafahamishwa kidogo leo atakuwa hatuko naye, lakini wiki ijayo tunatumai tutaweza kuwa naye hapa kwenye mduara kuweza kujadili masuala mawili matatu yanayokuhusu wewe mtazamaji hapo nyumbani. Asubuhi ya leo tukizungumzia swala moja zito kidogo. Je, mapenzi ni hisia ama ni chaguo? Kamche ametangulia kabla ya break akasema kwamba yeye yachagua kama alivyochagua ile suti. By the way, Kioko kutoka Thika anasema kwamba hiyo suti ya Kamche iko sawa tu sana. Ujumbe ameweza kuupata huyo fundi, tumempatia tik. Huyo na fundi wa Maliwaza, WhatsApp group ni moja. Lakini je, mtazamaji, mapenzi ni hisia ama ni chaguo? Utaweza kumchagua yule ambaye unampenda ama ni hisia? Unapatwa na hisia fulani, unahisi kwamba huyu ndiye ambaye naweza kujenga naye. Sijui Rashid, wewe pia wachagua masuti ama ni hisia?
Kazo bana, mimi nachagua suti.
Wewe ni chaguo. Ndio inafaa kuwa political party, chaguo party. Ehe, unahisi kwamba ni Naam?
Nitachagua suti. Mimi nitachagua suti kama Kamche.
Wewe unachagua suti. Kwa nini unachagua suti?
Unajua Kazo, kuna wimbo ati unasema mapenzi hisia. Huo ni wimbo, tuache tu. Ingawaje wimbo saa nyingine huwa waelezea jinsi matukio yalivyo. Lakini mimi nitakubaliana na Kamche na msimamo wangu. Unajua mara nyingi Kazo, kwanza mapenzi na hisia ni vitu ambavyo vinaandamana. Kabla Kazo nikupende, lazima nihisi kwamba nakupenda.
Nakupenda.
So nitakapoingia itakuwa rahisi zile hisia zangu kushikana na penzi. Lakini tofauti ya kileo, kama alivyokuuliza Kamche, kuna zamani na kuna kileo. Mi pia nitazungumza kileo Kazo.
Naam.
Ndiyo, Mwenyezi Mungu haya ni mapenzi aliyaumba, na aliyaumba alipoona sisi wanaume tunapata taabu. Ndio maana akamuumba mama yetu Hawa ili amliwaze baba yetu Adamu, na mambo yalikuwa shwari. Lakini katika karne ya kileo Kazo, ni kwamba naweza kupatia hisia zangu wewe Kazo kama nakupenda, lakini zile hisia Kazo ukacheza nazo ukaziumiza, na ujue unapoziumiza kuna madhara. Madhara unaweza ukanipelekea mimi pengine kushikwa na uwazimu. Baadhi ya nyinyi wanawake mnatufanya tushikwe na wazimu Kazo.
Sijapata.
Wakati mwingine unaweza nifanya pengine nikashikwa na pressure, sukari na bado ni kidogo. Kwa hiyo ili angalau unajua siku hizi Kazo naanza kuwa na vijinyamanyama kwa sababu nimesahau mambo ya mapenzi, nimesahau mambo ya hisia. Kwa hiyo mimi Kazo, ukinipenda nitakuchagua tu, na wakati ukiisha nitakuchukua nikuweke mahali nichague mwingine. Yaani nachukua naweka.
Wow. Rashid si mzima. Mama Maliwaza.
Wewe ukichoka unachukua suti ingine hiyo.
Wanaweza. Mama Maliwaza, unakubaliana na wanao ama unatofautiana na Kasumbayo?
Hey.
Maanake mimi ninavyojua kwamba penzi ni hisia, sio? Unapata hisia kwamba wampenda mtu. Sasa Rashid anasema akichoka anachukua na niweka wa.
Tena kwa weka wapi?
Sasa inakuwaje mama?
Hawa vijana wamepotea Kazo.
Waeke laini.
Ni vizuri mtu kusema ukweli wake, lakini hapo huwa hakuna penzi. Mambo ya kusema unachagua hapo, sahau na mambo ya mapenzi, sahau mume, sahau mke. Hivyo ni vitu haviambatani na kuchagua kimimi.
Kwa hivyo tusichague.
Kwa sababu ukisema kuchagua Kazo, utakuwa unapoteza muda wako. Wanawake ni wale wale, sote ni wazuri, sote tunatoshana, sote tuna, kila mtu ameumbwa na shepu yake. Ni vile ule mume utakaompata atakuweka kila leo, utakuwa we ni mzuri. Lakini hapa tukiondoka tuseme ni mambo ati kuchagua Kazo, basi utachagua dunia nzima.
Mama, yani unachagua yule ambaye anakufaa.
Utachagua yupi yule anakufaa? Na unasikia hapa tumepata mkondo, ametupa taarifa vizuri kabisa. Unachagua, akikuchosha unamweka kando, unachagua mwingine
Alafu wa
akaeka wa.
Lakini sasa ile jiangalie mwenyewe ukiwa mtu mzima, unapoteza wakati, hutakuwa na muda wa kufikiria kujenga boma yako, hutakuwa na muda wa kufikiria nitazaa lini nile, na maisha yanavyoendelea unaona vile ni magumu.
Naam.
Wataka badala ya kuchagua uwe na ule unahisia kwamba huyu nikimleta, licha na penzi, unahisia kwamba huyu nikimchukua tutaishi naye vizuri, tutaelewana, kwa sababu hisia zinavuta wote wawili. Hisia ndio penzi. Hisia ni kitu cha kudumu, ni kama kitu kinakuelekeza kazo. Ukiona kitu chako unajua hicho ni chako, hiki si chetu. Kuna chetu na chako. Kwa hivyo ukisema utachagua, hivyo ni vyetu. Manake nikichoka ngikuacha nitachagua mwingine, na huyu naye atachagua mwingine, na muda unayoyoma. Kwa hivyo ukisema hisia, hisia ni mtu ule umejiamini kabisa, ukajua mimi huyu nikimchukua atakuwa mke wangu, tutazaa, tutajenga kwa hisia zetu, tutaelewana, hakutakuwa na kakarakakura hapo katikati.
Lakini mama, tunaangalia kwa misingi ya kwamba huyu ni mtu ambaye nitaweza kuridhia moyoni, ama tuangalia masuala ya time.
Ehe.
Manake mama, kila wakati tunasema tusipotezeane muda. Oh, muda unaenda, utajenga lini? Lakini kujenga una umuhimu gani? Ama kuketi na mtu ndani ya nyumba utakuwa na umuhimu gani kama akili zako hazijatulia, kama nafsi yako haijatulia?
Kama
Manake saa zingine mama, unaweza kuchagua ama kuwa na hisia fulani mwaka huu, alafu mwaka ujao ukakuta kwamba ile suti ya kamche haiko fashion, unaitupilia mbali, ushaona?
Unaita ni kweli.
Ama ukahisi kwamba nafasi ambayo niko nayo si ipendelei kwa sasa. Kwa hivyo ukiweka kigezo cha time kwamba muda unaenda, hujafanya kitu fulani, jamii labda inakuangalia inaona kwamba umezeeka, unaona mama, kidogo utakuwa una miss the mark, manake hatukimbishani, si riadha hapa, si 60 meters ile anasema kwamba yeye ndio world champion. Hatukimbii riadha mama, ni kitu ambacho lazima akili yako itulie na nafsi yako ifurahie mama, au sivyo?
Ndio ikaambua hisia. Ni kweli hisia
Hisia huwa hazibadiliki kwa hiyo.
si rahisi. Ukiwa na hisia na mume wako na mke pia awe na hisia na wewe, si rahisi kubadilika. Maana anaridhika na anatosheka, hata mume wake aende arudi kuchelewa, mbona leo umechelewa, lolote lile atamwambia, japo alitakwenda straight moyoni mwake, kwa sababu ana hisia na mume wake na mume wake pia ana hisia na mke wake, litakuwa si rahisi hiyo boma kubomoka haraka haraka kazo, kwa sababu kila atakwambia kwa ile hisia wewe uko nayo, utajua tu huyu ni wangu na yale yote ananiambia ni ukweli. Na ukiwa na hisia ni ukweli mtupu usema. Ushaona mwanaume mwenyewe akajishtaki mwenyewe, na ni vigumu sana mwanaume kujishtaki kwa vile anaona mke wangu ana hisia, na bahati mbaya ibilisi akanipitia nikamkosea kwa namna yoyote. Urudi nyumbani kwa ile hisia ya mke wake atakavyoiona moyoni mwake, atarudi tu amwambie mam, leo ama siku fulani naomba unisamee, nitakwambia kitu na kiridhie, kwa sababu we ni wangu, una hisia na mimi na mimi nina hisia na wewe. Niliteleza na binadamu si kamili, mi nilikosa nikakucheat kidogo, ama nilikosa nikenda njia ile we hungependelea. Ukikumbana nayo, we ni wangu na bado nina hisia kubwa katika maisha yetu mimi na wewe. Lakini hii ya kuchagua kazo, ndio unaona ndoa za sasa mimi uzilaumu, kwa sababu kutakuwa na hisia kubwa, muoane, muvae suti, muvae nguo za harusi, kupigwe sherehe kubwa hapo. Dakika 5 kazo, hata labda hujakwenda kutoa hiyo nguo ya harusi, ushachagua mwingine. Kwa hivyo nyumbani tu uenda kukaa kama dakika muda ukitoe. Naona leo watu wanashangaa, next week mumeachana. Pale kulikuwa pana shuku ya hisia, kulikuwa hakuna na hisia pale.
Ningependa nimshirikishe Rashid kwenye mjadala asubuhi hii ya leo. Rashid, ushasikia mtu akisema kwamba nenda hivyo hivyo, nenda naye polepole, mwisho utazoea.
Wa kuchagua.
Kwamba utajifunza huko mbele, wewe usijali utajifunza kwamba hisia labda haziko ama lile penzi haliko, lakini unaambiwa utajifunza, as time goes by you will learn how to survive. Afu kuna mtu utamsikia akisema nampenda bure. Sijui kama umesikia watu wakitumia maneno hayo, na labda unahisi wao wanamaanisha nini hasa?
Unajua kuna wakati mwingine Kadzo, Waswahili wasema kwamba lisilobudi hubidi.
Hubidi.
Bidi.
Ni kweli watu wako, hata mimi wakati mwingine husema nakupenda bure, lakini Kadzo nikikwambia nakupenda bure, jua kuna kitu ninalenga my friend.
Oh.
Kuna kitu ninalenga. Kikisha kipata bure sikilipi, elea mbali. Na kuna wengine watasema kwamba ati twende naye polepole, vitu vingine tutajifunza.
Naam.
Hakuna mahali ati hisia tunaweza jifunza. It's either Kadzo, I have a feeling for you or I don't. As simple as that. So mama amezungumza maneno mazuri sana asubuhi ya leo, lakini hizi hisia mamangu na wewe mtazamaji pia lazima tuchague mahali pa moyo ama nyoyo zetu kuridhia. Wacha nitoe mfano. Siku hizi mimi nasema penzi ama mapenzi ni sawa na bidhaa. Kwa nini nasema hivi? Unapokwenda sokoni, unapokwenda kwenye duka kuu, wataka bidhaa fulani, ndio utachagua uangalie, je, ni bidhaa gani ambayo kwanza imefurahisha moyo wako, pili imefurahisha macho yako. Sawa sawa. Kadzo, ukiniambia ati nijifunze hisia na mtu ambaye mniletea tu ama mtu ninapewa tu, sijamchagua, hapa tapakuwa patakuwa pagumu. Mpale ambapo mimi hata naweza sema asubuhi Jumapili narauka ati ndakudzacha, hata ngulini asubuhi Jumapili kukawa na kudzacha. Lakini nikichagua mwenyewe na kuna vigezo ambavyo nitavitumia kuweza kuchagua pale, itakuwa rahisi kwangu mimi zile hisia zangu kuziweza kuziweka kwa yule mwenzangu. Tofauti nione tu. Unajua siku zote Kadzo mimi husema siku hizi kuna hatari kubwa sana sisi vijana hususan tunafanya. Ati Kadzo nikuangalie tu sura tayari nasema nishakupenda. Hii sura itaisha. Pengine nikuangalie mwili niseme ati Kadzo sasa ana shape ya chumvi. Hii shape ya chumvi itaisha Kadzo. Kwa hiyo muhimu ni mimi nichague, na nikishachagua zile qualities ambazo nazitaka mimi, basi zile feelings kwangu itakuwa rahisi kuweza kuziimplode kwako.
Naam.
Upo Kadzo?
Sasa ngoja nikukosoe, sura yangu itaisha ende wapi? Wewe Rashid, naona wajalalo.
Anasema
Itaisha ende wapi?
Ni kweli.
Hadi chumvi itakujaisha.
sasa hivi Kadzo
Uisha.
Uisha enda wapi?
Sasa hapo tujiulize, ndio nasema siku zikienda Kadzo, haurudi vile ulikuwa. Saa hizi huwezi niambia Kadzo wakati ukiwa shuleni uko hivyo sasa.
Sikatai.
Palikuwa na tofauti.
Ah, mama.
Yes.
We. Ngoja nitakuletea album. Hivi watu vitu vingine hamjui bwana. Kumbe kuishi kwingi siko na mengi. Ngoja nitakuletea album utaona.
Kila mtu ubadilika. Mimi pia Kadzo ningekuletea picha zangu wakati ule na sasa.
Ah, mama ulikuwa mwembamba. Shida ilikuwa nini?
Uliona? Sasa ndivyo hivyo.
Mama alikuwa slim fit.
Ehe.
Hata kamche ni mkubwa.
Kwa
Wewe na Rashid mlikuwa hivi.
nakwambia hata Rashid ni mkubwa, na ndio nakwambia kuna tofauti. Na unavokuwa kila leo, siku ikienda unabadilika, itafika siku hata rangi haishiki uso, poda ikatae.
Naam.
Nakwambia poda ikatae, virimu zikatae. Wewe ona wengine wanapakaa wanazidi kuwa weupe, wewe wapakaa ndio unakuwa mweusi. Sasa unaona ni wakati unakwisha. Ndio nakwambia kusema ati unachagua, hiyo umetupa mbao.
Mama umekuja vizuri. Ukasema kwamba kuna wakati unafika ni kwamba choices ndio zinaisha mama.
Ni kila kitu ndio hiyo unaambiwa hisia. Yani hisia ni kama ndakwambia nini? Ni kama kitu kiko ndani ya mwili wako.
Naam.
Unaona? Na kila wakati kukienda, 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 hisia huisha zile za nini hubadilika.
Kubadilika.
Haziwi zile za zile ulizokuwa nazo mwanzo. Ndio unaona wanaume wengine wanasema, oh, bibi yangu ndio ataka ujipime kiakili vile Rashid alisema. Hii hisia ukishaibeba wewe jua huyu alihisia pia kunipenda na alihisia kuwa tuishi. Akizeeka, poda ikikataa uso mwapelekana bado.
Unajua mama, umekuja kwa pointi moja ambayo nilitaka tukubaliane sote kwa kauli moja, maana naona pia muda unasi kwamba mambo yote hubadilika. Chaguo lako linaweza badilika na hisia zako zikabadilika.
Kwa hivyo twende na time bwana, ndio mama? Kwa hivyo waweza chagua kama Rashid alivyosema kwamba atachagua Kadzo. Akihisi kwamba Kadzo hamfai tena, anachukua anaweka wa.
Na wakati wenda kitambo wewe ufike uje uchague sasa upate hisia wa mtaka fulani, tayari umezeeka.
Ehe. Si ndio hiyo wa wakati mama?
Huyu alikuwa wapi? Hakunitafuta wakati ule ulikuwa unatakikana na hisia. Unaona, watu wengine wamekosa kuolewa, wamekosa kuoa kwa sababu ya hiyo kazo ya kuchukua bila kufikiria. Unaona, hisia ni kitu muhimu na
Lakini mama, kuna watu ambao wanahisi kwamba hawataki, na ndio taarifa ambayo ilikuwa katika Daily Nation ambayo Kamcha aliweza kugusia kuhusiana na mwenda zake Bwana Jackson Kibora akisema kwamba wanaume wengi hususan vijana sasa hivi, kulingana na utafiti ambao umeweza kufanywa na mwandishi wa taarifa hiyo, anasema kwamba wanachagua kukaa peke yao, maanake wanahisi kwamba majukumu na sheria na masharti ambayo yanaambatana na ndoa hawawezani nayo, kwa hivyo inakuwa ni chaguo.
hata feelings zimekwisha, wengine zinakuisha kazo.
Feelings ziko, hakuna binadamu ana hisia mama, lakini katika yale majukumu
Kazo kuwa utakuja kunikumbuka siku moja uniambie, mama Maliwaza ulisema kweli.
jamani, nilikuwa nivione bado nakuwa.
Ni kweli. Mimi ungeniambia naweza lala saa 12 ya jioni Kazo, sijui ningekupeleka koti gani.
Kweli
Saa hizo ndio mchana kwangu, hiyo 12 yani
ndo kwa pambazuka.
nataka niingie nipige densi, nataka nifanye nini nioneka hisia, unaona. Lakini hisia hupungua, hisia huisha. Ni kama nguo vile unaivaa inazeeka, ndivyo vile vile sisi binadamu tuko. Kwa hivyo kama mimi sikujipanga wakati ule, sikujitafutia watoto wakali, saa hizi naonaga mambo ingine ni upuzi na yako kazo, na ni maneno ambayo mtu anatakana hayafanye kabla ya kufika kuona vitu vingine upuuzi.
Kweli.
Nakwambia ukweli.
Wacha nimshirikishe Rashid, manake ni hoja moja ambayo ningependa sana kupata kauli yake Rashid. Rashid, najua wewe ulitangulia, kwa hivyo utazungumza kwa niaba ya wanaume, sikuulizi wewe binafsi. Kuna taarifa hii ambayo niliweza kutajia hapo awali kwa Maliwaza. Wanaume wengi ama vijana wengi ambao hawako katika ndoa kujihisi ama kuona kwamba inakuwa ni bora zaidi kwao kuketi kivyao bila kujishirikisha ama kuingia katika ndoa. Unakubaliana na hiyo kasumba ama unahisi ni vipi? Maanake anasema kwamba siku hizi wanawake wamemea pembe sana, wanataka kushinda wenzao vichwa. Kwa hivyo ako radhi akae peke yake, afanye mambo yake, ajishughulishe na masuala yake, kushinda kujiweka katika nafasi ya kujukumika na mtu ambaye inakuwa ni shida kukaa naye. Si ni chaguo tu ama vipi?
Kazo si kasumba nzuri, na kwa wale vijana wanaonitazama, mimi ni kijana mwenzao. Kama wewe una kasumba ya kusema kwamba wanawake siku hizi ni sumbua, ati uishi peke yako maisha ya siku hizi, huo utakuwa ni urongo. Kwa sababu gani Kazo anasema hivi? Sisi ni binadamu, Mwenyezi Mungu alituumba. Ndio, Mwenyezi Mungu alituumba hapa ardhini duniani tuweze kumwabudu yeye, na mbali na ibada kuna mambo mengine ambayo tunastahili kuyafanya. Leo hii Kazo, kwa mfano watu tuseme mimi barobaro nala, nanwa, napiga press up, sawa, nafanya sit ups. Hizi nguvu zote Kazo mimi nitazipeleka wapi kama sitazileta kwako?
Radio Taifa. Zinga la asubuhi, au sio? Nakusikia asubuhi mwenyewe. Zinga la asubuhi na Rashid Mwamkondo. Wazipeleka usipeleke?
Sasa hizi nguvu nikizipeleka kule, nguvu za microphone, lakini sasa nasema nguvu za pulmonary artery, nguvu za pulmonary veins Kazo, eh?
Ati palnani.
Nguvu za esophagus nitazipeleka wapi Kazo?
Ati osonono.
Sasa mimi kile kitu ambacho naweza washauri vijana wenzangu, lazima tukubali, kwa sababu ukiona mtu yasema hivi Kazo, kwanza huyu ni mtu ambaye hataki kubeba majukumu, na lazima tuweze kubeba majukumu. Leo hii angalia Kazo na mtazamaji, idadi ya wanawake nchini imekuwa kubwa. Ili tupunguze wale wanawake ambao pengine wamejiingiza katika maswala ambayo si ya kizawa, maswala ambayo ni ya kihalifu, maswala ambayo pengine ni ya kiusherati. Kwa nini sisi vijana tuna nguvu, tuna uwezo, tusiweze kuwastiri wale? Kwa hiyo mimi hii kasumba ya kusema ati sijui siku hizi wanawake wasumbua, ndio huwezi Kwamba kati ya wanawake 100 99 wasumbua, lazima yuko mtu ambaye atakupata. Na vijana wajua, siku hizi shida yetu ni moja, Kadzo. Hii mitandao ya kijamii ndio inatuharibu, lakini mimi nina imani kama utaamka usiku wa manane uweze kuzungumza na Mungu wako akupatie mwenzako ambaye mtashibana, mtaelewana, Mungu atakujibu. Kama we ni mtu wa kwenda kanisani kila siku wapiga magoti ukimwomba Mwenyezi Mungu akupe mwenzako ambaye utaishi naye vizuri, Mungu atakujibu. Lakini hii kasumba ya kwamba ati wanawake siku hizi ni ovo, mimi naishi peke yangu, utaishi peke yako. Lakini by the way, Kadzo, siku hizi nasema kwamba asilimia kubwa ya vijana wanashiriki matendo ambayo si ya sawa. Leo hii utakuta vijana wenzangu ambao si swala la sawa, hizi simu hizi ndiyo ni simu yako inaitwa cell phone. Cell ni jela, ni kama umejitia jela kwenye hii simu, lakini utakuta kwamba tunaingia katika sites ambazo ni chafu. Kwa nini tuingie katika sites ambazo ni chafu? Tumejikataa kuweza kukaribisha wenzetu. Kwa hiyo vijana wenzangu, ondoeni kasumba ya kwamba wanawake wasumbua. Hakuna mtu ambaye yuweza ishi peke yake, sote lazima tutegemeane. Ndiposa asubuhi ya leo mimi namtegemea Kadzo.
Alafu huyu mwelekezi analo.
Yeah.
Umeona pale anasema wanawake ni sumbua, amechukua picha yangu akairusha hewani. Wewe unaona?
Ajua wewe ndio sumbua sumbua sumbua.
Hiyo ni kazi ya Okinyi. Ati wanawake sumbua, ametoa picha yako akaweka kando. Nimekuona baadaye, we'll deal with you later. You don't worry.
Kadzo, wewe ni sumbua, nani asiyekujua?
Mimi Kadzo Mungela nilimsumbua nani?
Wewe ni sumbua. Ebwe.
Kwa lipi?
Atapumzika mtoto wangu, we ngoja tu polepole, bado mwache.
Sijakuwa. Mama Dad.
Unajua mimi napenda hilo jambo Rashid amesema, mwache Kadzo asumbue, kwa sababu saa hii akikimbilia hiyo mambo ya chagua na aambiwe hisia ndiye atachagua na kuchagua, baadaye siku zitakwenda. Mtoto wangu sitaki tukutane naye barabarani, anambie mama, kweli najuta, heri ningefata hisia. Mwache arukeruke, wakati ukifika atakuwa na hisia ya kujitafutia mume anayemfaa, atajitafutia watoto wale ataona wameweza kulea, akiwa mwenzake yuko au mwenzake akiwa yuko. Manake hatuna agreement kwa hii dunia tutaishi milele wote wawili. Kuna siku mwingine aweza tangulia, mwingine abaki. Na mkiwa na hisia ndio unaona panakuwa na pendo la kuendelea na kuishi. Unaona kama tukirudi hapa, unasema Kamchi aliongea juu ya huu mzee, unaona hapo ni nini kilikosa kati ya huyo mzee? Pesa zilimdanganya, alafu hisia hakuwa nayo. Kadzo, uwezi niambia wewe utaoa wake wako rika zako makamo yake, kama vile ulicheka ukasema anapeleka mabibi wawili kotini kuwawacha pale, kulikuwa hakuna hisia. Sasa hisia zimempata wakati nakwambia miaka imekwenda, akaoa msichana mdogo.
Akaoa msichana ambaye anaweza kuwa mjukuu wake.
Sasa akimwona ule msichana, kwa sababu ana hisia na yeye, hataki bugdha, hataki wasiwasi wowote. Ndio ukaona palitokea mpaka kijana wake mzazi amemzaa, sio kumletewa wala kumlea. Katika wale hakuwa na hisia nao, akimwambia ndakuua wewe, wamshikia mpaka mtoto wako damu yako yenyewe wamkata panga. Kulikuwa pale hakuna hisia, na hisia ni penzi, na penzi usiharakishe. Mapenzi ni kitu kigumu, unatakikana ujipange ndio uingie katika hisia inayofaa.
Naam.
Na ndio unaona vijana wa sasa wengi wanatupa watoto wao na kule wanakimbilia, naye Mungu anakichapo. Unajua kila leo ule mama akilia na watoto, usisahau Kadzo, haitakwenda bure, ina malipo yake. Kwa hivyo unapata ule umechagua sasa, ukamwacha ule ukukaa ukahisia ndio upate rights ule unataka, ndio unapata anakuletea mzungu na mtoto mzungu ndani ya nyumba, utakosa kuwa wazimu kama vile amesema mtoto wangu pale Rashid, utachanganyikiwa mpaka wenzako watakuuliza huu mtoto ni wako, wewe umebeba mtoto, uanza kuambia oh, shangazi yetu wa zamani alikuwa anafanana hivyo. Ni kwa sababu hapo kukosa hisia. Jambo lolote tena, hisia si kwa penzi peke yake, hisia mpaka kwa kazi, hisia mpaka kwa watoto wako, hisia mpaka kwa wakubwa wako. Ukiwaonesha una hisia na kazi yako, ye yuko tayari hata atakubali kazi wewe udhulumiwe na mkubwa, atakusimamia na atakutetea kwa sababu anaona huna hisia ndani yako. Kwa hivyo mimi ningewashauri wasichana wa leo Usikimbilie, ngoja hisia wakati itakuja hizo feelings, chagua mamkondo wako, kakae naye.
Ah, wazi.
Akija na sukuma bila nyama, twende tunaendelea, maana pale iko hisia. Lakini hapa Rashid kuja nayo itakuwa ni poda ya uso.
Haya.
Rudi ulikotoka.
Shukran mama, naona wengi wanaweza kutuma jumbe zao. Kuna mtu anasema hapa, mimi nakubaliana na Rashid kwamba si vizuri mtoto wa kiume kuishi peke yake, hao ndo wanavunja ndoa za wenyewe. Haya, sisemi kitu. Nikiangalia kwenye Facebook, Kelvin Mkovi anasema happy day pamoja na wasikiliza moja kwa moja nikiwa maeneo ya Masienze Kolomani. Mimi bora uhai, mambo ya hisia, chaguo yote ni balaa tupu. Mimi bora uhai. Na wenye tumeamua kukaa single tuko tu. Haya, shukrani tazamaji, ni maoni yenu sio maoni yangu. Mimi siku zote nasema letu, jukumu letu ni kukutoa wewe taka za masikio yako, ni kuchukua inayokufaa, isiyokufaa potelea pote. Ukitaka chagua, utaki kaa, maisha ni yako, pambana na hali yako. Mimi sipangwingwi. Mtazamaji, tunapumzika kidogo hapa studioni. Nikirejea nitakuwa tunaweka maswala bayana ya nafasi ya vijana katika uchaguzi wa mwaka huu Agosti. Nitakuwa naye Alex Malova Kidake ambaye ni mgombea kiti cha Sabatia. Vile vile nitakuwa na Silas Otuke ambaye ni mgombeaji kiti cha ubunge eneo la Embakasi Kusini. Mtazamaji, yote hii ni baada ya mapumziko, usiende mbali.